Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu nayetufuatilia mtandaoni, kama ilivyo ada na wakati kama huu tunakuwa wote pamoja. Tufuatilie kupitia YouTube, Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa jina la Zakaria Mwasenga. Nenda kasikilize, kasikilize, kasikilize. Neno la Mungu lina utajiri usiopimika kwa muda. Funika macho yako tuombe. Baba Mungu, wewe ni msimamizi wa mipaka ya bahari, na wewe ndiye unayetunza gara za mvua. Wewe ni kama kisima, kama mto wenye kina kirefu ambaye kamwe haupigi kelele. Mchana wa leo tuko pamoja na wewe, tunataka tukuite kama ilivyo ada. Neno lako linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Jana tulilala njaa, usiku ulikuwa wa shida, asubuhi imefika, tunamshukuru Mungu. Hatuna mashaka na kesho, hatuna mashaka na tuendako. Aliyetuvusha jana akatufikisha leo, atatufikisha na kesho. Tuko hapa tena mchana wa leo, tunataka kuita, si kwa ajili yetu peke yetu, lakini kwa ajili ya kila mtu anayetutazama, anayetusikiliza mahali popote. Najua mkono wako si mfupi, unaweza kutenda. Ulitenda, unatenda na utaendelea kutenda. Ninaomba tena mchana ya leo, mtu yeyote anayenisikiliza akutane na nguvu zako, akutane na uweza wako, akuone kwa namna ambavyo hajawahi kukuona tena. Ubadilishe maisha yake kabisa, ubadilishe kila kitu kwenye maisha yake, umpe moyo wa kusonga mbele. Ni katika jina la Yesu nikiamini, na watu wote tuseme amen. Leo niko na somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kilichokufa kinaweza kuwa hai tena. Kilichokufa kinaweza kuwa hai tena. Nimelipa hili somo ni kichwa hiki. Nakumbuka nilikutana na mama mmoja wiki mbili zilizopita, akaniambia, kijana, mimi unayeniona natembea leo, unayeniona nimesimama leo, ninaendesha gari, nina watoto wazuri wanasoma kwenye shule nzuri, nina kila kitu ninachokitaka, na Mungu amenijalia, amenibariki kweli kweli. Nilikuwa nimekufa, lakini Mungu amenisaidia, leo niko hai. Nililia kwa sababu ya familia yangu, kila mtu alinitenga. Nililia kwa sababu ya mchumba, kwa sababu aliniacha. Nililia kwa sababu ya maisha magumu. Nikatamani ninywe sumu, nikatamani niende barabarani nigongwe na gari ili niende mbinguni nikapumzike. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye kwa wakati wake huinua watumishi wa Mungu. Alimuinua mtumishi mmoja aliyeleta habari za neno la Mungu likanibadilisha maisha yangu. Nikaona maisha yanaweza kuendelea bila mume, nikaona maisha yanaweza kuendelea bila maisha mazuri, na sikujua kama kwa wakati huo kesho yangu ingekuwa hivi. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, una kesho kubwa mbele yako. Kuna jambo kubwa linakuja ambalo macho yako hajawahi kuliona. Kuna jambo kubwa ambalo masikio yako hajawahi kulisikia. Lipo jambo linakuja kwenye maisha yako. Usiku wa leo Mungu akaniambia kuna siku tutahubiri tukitokea hapa Kisesa, tukifika maeneo yote ya nchi. Watu walioko Mbeya, walioko Arusha, walioko Kigoma na hata Mtwara watatusikiliza. Watasikiliza injili ya Mungu. Maana Mungu anasema injili ni wokovu, ni injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote, kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Nakwambia jambo kubwa linakuja kwenye maisha yako. Kuna jambo linakuja. Yeye akulindaye hata lala wala hatasinzia, aliye mkuu wa Israeli. Narudia, yeye akulindaye hata lala wala hatasinzia, aliye mkuu wa Israeli. Kesho yako inalindwa na Mungu. Hatima yako inalindwa na Mungu. Hatima yako haitaondoka kamwe mikononi mwa Mungu.
Wacha waseme wasemavyo, wache waloge walogavyo, lakini Mungu amekufunika kwa mbawa zake. Watakusema mchana, lakini usiku watalala. Asubuhi watakusanyana kwenye vilinga wakisubiri habari. Wewe usikazane na mawazo yao, usikazane kufuatilia wanayoyasema, wewe kazana kuwapa habari. Wakaa kwenye vilinge, habari ziwakute kwamba yule aliyeitwa tasa sasa na mtoto, yule asiyekuwa na kazi tuliyemsema miaka mingi sasa amepata kazi nzuri, yule ambaye hakuwa na mume sasa na mume, na mume wake anampenda, anampeleka kila sehemu anayotaka. Wanaishi kama vile wako peponi. Watasimama watasema tena, hata huyu ambaye sisi hatukumtarajia Mungu amebadilisha maisha yake. Tunamhitaji huyu Mungu anayeweza kutenda, anaweza kubadilisha. Nakwambia mchana wa leo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Ya kale yamepita na sasa yanaenda kuwa mapya. Mungu atakufungulia mlango ambao hukuutegemea, na Mungu akifungua mlango hakuna atakayefunga. Usiseme sina kibali. Hapana, hapana, una kibali kutoka mbinguni. Watu wakifunga mlango mmoja, Mungu anafungua milango saba. Wakifunga baraka moja, Mungu anakuletea baraka nyingine saba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 37.